I want to share on a message, the power of a true testimony.
Nataka kushiriki ujumbe nguvu katika ushuhuda wa kweli.
The power of a true testimony.
Nguvu ya ushuhuda wa kweli.
We are living a time when testimonies are doctored.
Tunaishi wakati ambapo shuhuda zinabadilishwa.
Testimonies are tailored to suit some purposes.
Shuhuda zinasukwa ili zikaweze kufaa majukumu fulani.
That's why I'm very categorical by speaking about the power of a true testimony.
Ndio maana nimechagua sana kuzungumza kuhusu nguvu ya ushuhuda wa kweli.
On Wednesday, I shared on the same.
Jumatano nilishiriki hilo hilo.
But I want us to check on this message this morning.
Nataka tutazame ujumbe huu asubuhi hii.
In John chapter number 9, beginning from verse number 1.
Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Blessed be the name of the Lord. Somebody say the power of a true testimony.
Barikiwe jina la Bwana. Tunasema nguvu katika ushuhuda wa kweli.
In a short while, I want to share on this message.
Kwa muda mfupi nataka kushiriki ujumbe huu.
And I pray this message will find a place in your heart.
Na naomba ujumbe huu upate nafasi moyoni mwako.
I want to say testimonies are great, have great impact in our lives.
Nataka kusema shuhuda ina nguvu sana katika maisha yetu.
You know, when a testimony is shared,
Ushuhuda unaposhirikiwa,
as far as our faith is concerned,
japo tu imani yetu inahusika,
our faith is lifted.
imani yetu inaimarika.
Our lives are strengthened.
Maisha yetu yanatiwa nguvu.
So there is strength that comes through a testimony.
Kuna nguvu zijazo kupitia ushuhuda.
When a testimony is shared at the right time,
Ushuhuda unaposhirikiwa wakati ufaao,
it has a great impact as God speaking to a needy person.
ina nguvu sana, kama vile Mungu anapozungumza na mtu anayekuwa anahitaji.
When a testimony is shared at the right time,
Ushuhuda unaposhirikiwa wakati ufaao
it is like a rhema word directly from the mouth of the Lord to a person receiving that testimony.
ni kama neno kutoka kwa Mungu ambaye imetoka kutoka kinywa cha Mungu kwa mtu anayepokea ushuhuda huo.
Because testimonies are alive.
Kwa maana ushuhuda zi hai.
Testimony comes up through experiential knowledge.
Ushuhuda unakuja kupitia maarifa ya mambo uliyopitia.
Testimony comes through an encounter.
Ushuhuda unakuja kupitia kukumbana.
So a testimony
Ushuhuda
serves as a faith booster.
inatumika kama inayoboresha imani.
When a testimony is shared,
Ushuhuda unaposhirikiwa
it lifts one's faith.
inainua imani ya mtu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
We see when Jesus was in his earthly ministry,
Tunaona Yesu alipokuwa katika huduma yake ulimwenguni, huduma yake
his ministry was a very impactful ministry because it was a ministry with results.
ilikuwa ni ya nguvu sana. Kwa maana ilikuwa huduma ya matokeo.
It was a ministry that ministered to the real needs of people.
Ilikuwa ni huduma ambayo ilishughulikia mahitaji ya watu.
And now we see Jesus as he was passing by, he met a man that was born blind.
Sasa tunamuona Yesu alipokuwa akipita, alikutana na mtu aliyezaliwa kipofu.
And when the disciples saw the man,
Na wanafunzi walipomuona mtu huyu wakamuuliza Yesu,
they asked Jesus, because infirmity in the Old Testament,
kwa maana magonjwa katika Agano la Kale
according to the Jewish culture, sicknesses like blindness and paralysis,
kulingana na tamaduni za Wayahudi, maradhi kama upofu na kupooza
they were termed as curses
yalichukuliwa kama laana
that came upon men as a result of sin.
ambazo zilikujia watu kama matokeo ya dhambi.
Now they are asking Jesus because already they have made conclusions.
Wakamuuliza Yesu, kwa maana tayari wamejipa majibu.
They knew this man is blind.
Walijua mtu huyu ni kipofu,
They wanted clarity from Jesus whether it was the sin of this man
walitaka uwazi kutoka kwa Yesu iwapo ilikuwa dhambi za mtu huyu
or the seed of the parents.
ama dhambi za wazazi wake.
In other words, they had already made conclusion.
Kwa maneno mengine, walikuwa wameshajijazia mambo.
This affliction is as a result of sin.
Magonjwa haya ni matokeo ya dhambi.
The disciples of Jesus by this time,
Wanafunzi wa Yesu kwa wakati huu
they were also blind.
walikuwa wa vipofu vile vile.
The man was physically blind,
Mtu huyo alikuwa kipofu kiasilia,
but the disciples were also spiritually blind.
lakini wanafunzi walikuwa vipofu kiroho.
There are two types of blindness: the physical blindness and the spiritual blindness.
Kuna upofu wa aina mbili, upofu wa kiasilia na upofu wa kiroho.
And the blindness that will take many people to hell,
Na upofu ambao utapeleka wengi kuzimu
it's not the physical blindness.
sio upofu wa kiasilia, ni upofu wa kiroho.
It is a spiritual blindness. Many people who don't receive Jesus as their Lord and Savior, they shall be eternally separated from God because of spiritual blindness.
Watu wengi ambaye hawampokei Yesu kama Bwana na Mwokozi wao watatengwa umilele kutoka kwa Mungu kwa ajili ya upofu wa kiroho.
I came to tell you this morning, Jesus can open the eyes of the blind people.
Nimekuja kuambia asubuhi hii, Yesu anaweza fungua macho ya vipofu, upofu wa kiasilia na hata upofu wa kiroho.
Physical blindness and even spiritual blindness. But Jesus said to them, it is not the parents who committed sin.
Lakini Yesu akawaambia, si wazazi ambao walitenda dhambi, na hata mtu huyu hakutenda.
Neither was this man. This man was born this way, that the act of God, that miracles of God might be made manifest.
Mtu huyu alizaliwa kwa namna hii ili matendo ya Mungu, kwa kwamba miujiza ya Mungu ikaweze kudhihirishwa.
I want to tell somebody today, there are some things you go through not because of sin.
Nataka kuambia mtu leo, kuna mambo ambayo unapitia si kwa ajili ya dhambi.
There are some things you go through not because you have sinned or anyone connected or associated with you, but so that the power of God may be made manifest in your life.
Kuna mambo unayopitia si kwa maana umetenda dhambi ama mtu ambaye amehusika nawe, lakini ili kwamba nguvu za Mungu ikaweze kudhihirishwa maishani mwako.
Glory to God. The man was born blind.
Utukufu kwa Mungu. Mtu huyo alizaliwa kipofu.
It was not a sin.
Haikuwa dhambi zake,
It was not the sin of the parents.
haikuwa dhambi za wazazi.
It was that God, through that challenge, the name of the Lord should be glorified.
Ilikuwa kwamba Mungu kupitia changamoto hiyo jina la Bwana likatukuke.
I came to tell you, whatever affliction that is upon your life, by the reason of your sin, your sin will be forgiven and your sickness will be healed.
Nimekuja kueleza, jalishi magonjwa iko juu ya maisha yako, kwa sababu ya dhambi zako, dhambi zako zitasamehewa, magonjwa yako yataponywa.
But I'm here also to submit to you, whatever has happened to your life, that God may use you as a specimen, that God may use you as a testimony.
Niko hapa kuwaletea pia chochote imefanyika maishani mwako, ili Mungu akutumie kama mfano, ili Mungu akutumie kama ushuhuda.
Allow God to use you, because at the end of it all, you shall recover everything that you have wasted.
Wacha Mungu akutumie, kwa maana mwishowe utarejeshewa vyote ulivyopoteza.
You shall receive glory after the shame that you go through.
Utapokea utukufu baada ya ile uliyopitia.
I came that I may tell you, there is power in a true testimony.
Nimekuja ili nikueleze kuna nguvu katika ushuhuda wa kweli.
When this man encountered Jesus, it was not just a normal encounter.
Mtu huyo alipokutana na Yesu, haikuwa ni kukutana kawaida.
Jesus used to heal the blind man.
Yesu alikuwa na uzoefu wa kuponya vipofu.
He was not the first one.
Hakuwa kipofu wa kwanza.
In Mark chapter number 10, verse number 46,
Mariko 10 mstari wa 46,
when he met the blind Bartimaeus, he never pried man.
alipokutana na kipofu Bartimayo, hakutengeneza tope, hakutema katika mchanga,
He never spat on the crowd. He never went ahead to smear mud in the eyes of the blind man.
hakupaka matope kwa macho ya Bartimayo.
The man, but blind Bartimaeus, when he heard Jesus is passing by, they told him, shut up.
Yule kipofu Bartimayo aliposikia Yesu anapita kule, walimweleza nyamaza,
Don't just shout aloud.
usipige kelele hapa, nyamaza tu.
Just keep quiet. He shouted.
Akapiga kelele akasema, mwana wa Daudi, pata kunihurumia.
He said, the Son of David, have mercy upon me. And when he cried, the master heard his voice.
Na alipolia, mkuu alisikia sauti yake.
May the master hear your voice when you call.
Hata mkuu alisikia sauti yako unapoita.
And when Jesus heard the cry of Bartimaeus, he said, come.
Yesu aliposikia kilio cha Bartimayo akasema njoo.
And when he came, Jesus asked him, what do you want me to do for you?
Alipokuja Yesu akamuuliza, ni nini unataka nikufanyie?
Many times, Jesus wants to know what you want him to do for you.
Wakati mwingi Yesu anataka kufahamu nini unataka akufanyie.
And so the man was blind, but he wanted to know what he needed.
Aliona mtu yule alikuwa kipofu, lakini alitaka kujua anataka nini.
The man said, that I may receive back my sight.
Mtu akasema ili nikapate kuona tena.
Jesus said to him, receive your sight according to your faith.
Yesu akamwambia, pokea kuona kwako kulingana na imani yako.
Immediately, the eyes open.
Hapo hapo macho yake yakafunguka.
Listen to me.
Nisikize, hiyo ni kukutana ya mtu kipofu na Yesu
That an encounter of a blind man and Jesus He just spoke a word and the eyes opened.
Alinena neno tu na macho yakafunguka.
But in our story, Jesus spitted on the ground.
Lakini kwa hadithi yetu, Yesu alitema mate kwenye mvunguni, akatayarisha tope, mate,
He prepared mud, saliva, and then he just mixed it.
na akaikoroga pale.
What a method.
Ni mbinu namna gani hii?
If I do it today, it will be viral.
Nikiifanya hii leo itaweza kuenea sana, itaenda kila mahali.
It will go everywhere. The pastor, the bishop in Isiolo, the one who is giving people saliva, it will be everywhere.
Yule askofu kule Isiolo ambaye anapaa watu mate, itakuwa kila mahali.
But Jesus did it.
Lakini Yesu alifanya vile na akaeleza mtu, enda katika Siloamu, osha macho yako na utaweza kupona.
And he told the man, go to Siloam, wash your eyes, and you'll recover. The man stood and walked to Siloam.
Mtu yule aliinuka na akaenda kwa birika ya Siloamu.
How he went there, I don't know.
Jinsi alienda kule mimi sijui.
But the man went to Siloam.
Lakini mtu yule alienda Siloamu.
But after he went there, he washed.
Alipoenda kule aliosha.
And the washing, as he was washing, the saliva of Jesus, the man that was in his eyes, his eyes popped open.
Alipokuwa anaosha macho, ile macho ya Yesu, tope iliyokuwa machoni pake, macho yake yalifunguka.
His eyes open.
Macho yake yalifunguka.
The man returned back with joy.
Mtu alirejea kwa furaha.
And when they saw him, they said, this man, he looks like the one that sat down on the highway.
Na walipomuona wakasema, mtu huyu anakaa kama yule anasimama njiani
And he was there begging.
na alikuwa anaomba.
Some said he is the one.
Wengine wanasema ni yeye.
Others said he looks like him.
Wengine wanasema huyu anafanana na yule.
But the man whose eyes were open, to terminate the controversy, he said, I am he.
Lakini kipofu aliyefunguliwa macho ili kuharibu mabishano, alisema mimi ndiye.
I am he.
Mimi ndiye.
Some of you have a problem.
Wengine wenu wana matatizo,
They are not quite sure whether I am the one.
hawaamini kama mimi ndiye.
I am here to take every doubt from you.
Kuja kuondoa wasiwasi kwenu.
I am he, the one who sat and begged, the one that was born blind.
Mimi ndiye ambaye aliketi na kuomba, ambaye alizaliwa kipofu.
But the man they called Jesus, he applies a mud in my eyes.
Lakini mtu aliyemwita Yesu alipaka tope machoni pangu, akanituma Siloamu, na sasa nimerejea, ninaona sasa.
He sent me to Siloam. Behold, I came back, I'm seeing now. Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Tell your neighbor a testimony with a reference.
Ambia jirani yako ushuhuda ikiwa na onyesho.
Ah, blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
The man and received undeniable blessing.
Mtu alipokea baraka isiyopingika,
The man and received undeniable testimony.
alipokea ushuhuda usiopingika.
No one could argue with him.
Hakuna aliyeweza kubishana naye.
The Pharisees could argue.
Wafarisayo wangeweza kubisha,
I hate religion.
sipendi udini.
A religion is a killer of destinies.
Udini unaua hatima.
Tradition and religion,
Tamaduni na udini
they are worse than the devil.
ni mbaya kuliko shetani.
The spirit of religion allows people to come to church, but they don't want to change.
Roho ya udini inaruhusu watu kuja kanisani, lakini hawataki kubadilika.
The spirit of tradition allows men to continue with their life, but they will never accept anything new.
Roho ya utamaduni inaruhusu watu kuendelea na maisha, lakini hawakubali chochote kipya.
They are arguing with this man.
Wanabishana na mtu huyu, lakini kinachonishangaza ni
But what surprises me is the parent. When the man gave his testimony, that was not enough.
mtu alipopeana ushuhuda, hiyo haikutosha.
The Pharisees went to the parent and they asked the parent, is this your son?
Wafarisayo walienda kwa wazazi na wakauliza wazazi, huyu ni mwana wenu?
They said yes.
Wakasema ndio.
Was he born blind?
Alizaliwa kipofu?
They said sure.
Wakasema hakika.
How did he get healed?
Aliponywa kwa mbinu gani?
We don't know.
Sisi hatujui.
He is our son.
Yeye ni mwana wetu, alizaliwa kipofu,
He was born blind. But how he sees today, we don't know.
lakini anavyoona leo sisi hatujui.
It was a lie.
Ilikuwa ni uongo.
They knew that he was healed.
Walifahamu kwamba aliponywa, lakini Yesu, lakini tazama udini, lakini tazama udini.
But Jesus, but look at the religion. Look at the religion. Religion does not allow even the parent
Udini haukubali hata ule miujiza, ule mzazi kusherehekea ushindi wa mwana wao, miujiza wa kurejeshwa.
to celebrate the miracle of their son. The miracle of restoration. May God defeat the devil.
Mungu aweze kukemea shetani, uweze kushinda roho ya utamaduni.
May God defeat the spirit of tradition. It is the spirit of tradition that will cause people to come here without a shape, without Even sense of direction.
Ni roho ya utamaduni ambayo isababisha watu kuja hapa bila umbo, Bila hata kupata mwelekeo.
We pray for them.
Tunawaombea.
God imparts gifts in them.
Mungu anawapachika nguvu.
They become people who can stand before people.
Wanafanyika watu wanaweza simama mbele ya watu, wanaweza imba, wanaweza fanya biashara, wanaweza fanikiwa.
They can sing. They can do business. They can prosper. But they will not confess that God is here.
Lakini hawatakiri Mungu yuko hapa.
They will go there talking negative things.
Wataenda pale kunena kinyume.
I came to tell you that is religion.
Kueleza huo ni dini.
And two spirit and Jesus fought against.
Hizo roho mbili ambazo Yesu alipigana nazo
They were stumbling block to the ministry of Jesus.
ilikuwa vikwazo kwa huduma wa Yesu.
Number one was the ministry of religion,
Wa kwanza ilikuwa huduma ya kidini, ilikuwa ni roho ya kidini
was the spirit of religion, and the spirit of tradition.
na roho ya utamaduni.
That's why in Jesus one time he said, you are made the word of God to be of no effect through the tradition of men.
Ndio maana wakati mmoja Yesu alisema, umefanya neno la Mungu kuwa kwamba haina nguvu kupitia tamaduni za watu.
May God deliver us in the name of Jesus.
Mungu atukomboe kwa jina la Yesu.
We see the parents, they cannot confess that their son has been healed by Jesus.
Tunaona wazazi hawawezi kiri ya kwamba mwana wao ameponywa na Yesu.
You know the reason why?
Sababu kwa nini?
The Jewish and agreed.
Wayahudi walikubaliana
Anyone that confesses Jesus Christ as Messiah,
atakayemkiri Yesu kama Mesia
you'll be cast out of synagogue.
ataondolewa kutoka kwa sinagogi.
I wish I was those parents, the father or the mother.
Laiti ningekuwa mzazi huyo.
I don't know why there was no division between the father and mother, because the mother would have stood and said, no, this is my son.
Mama angesimama kusema huyu ni mwana wangu.
But they agreed
Lakini walikubaliana
not to speak about Jesus.
wasizungumze kuhusu Yesu.
But listen to me and hear me well.
Lakini nisikize na mnisikize vyema.
There was a man who was the recipient.
Kuna mtu ambaye alikuwa
The recipient of miracle.
mpokezi wa muujiza.
The recipient of miracle.
Mpokezi wa miujiza.
The man that was healed.
Mtu ambaye alikuwa ameponywa.
He had that testimony.
Alikuwa na ushuhuda.
He talked to the disciples.
Alizungumza na wanafunzi.
He talked to the Pharisees.
Alizungumza na Wafarisayo.
He spoke to the parents.
Alizungumza na wazazi.
They knew that he was healed by Jesus.
Walijua kwamba aliponywa na Yesu.
But the Pharisees said this man cannot be from God.
Lakini Wafarisayo wakasema huyu hawezi kuwa kutoka kwa Mungu.
Why is he healing on Sabbath?
Kwa nini anaponya siku ya Sabato?
Jesus trying to challenge their religion even by giving classic illustrations.
Yesu akitaka kupingana na utamaduni wao kwa kuwapatia ufunuo.
When he was asking them, if your donkey falls into a ditch,
Alipokuwa anawauliza, ikiwa punda wako ataanguka kwenye shimo katika siku ya Sabato,
in the day of Sabbath, will you keep it there? Will you allow that donkey to be there, or you take the donkey out?
utaruhusu punda huyo kuwa pale ama utamuondoa?
They said you take it out.
Wakasema tutaliondoa.
Challenging them, showing them it is not only the day, it is the attitude.
Akiwapa changamoto, akiwaonesha kwamba si siku tu, ni yule moyo.
It is not the day, it is the Lord of the day.
Sio siku, ni Bwana wa siku.
Now they are saying Jesus
Sasa wanasema Yesu
is not from God.
hajatoka kwa Mungu.
They told the man, they pushed him.
Wanamjua mtu huyu, wanamsukuma.
How did you get healed?
Uliponywa kwa namna gani?
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
I am an overcomer because you overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer.